Namshukuru Mungu asubuhi njema hii ya leo kwa kunipatia nafasi hii ili nikaweze kuleta neno la Mungu. Jina langu naitwa Mchungaji Elvis Dida wa kanisa ya Redeemed Gospel Church hapa Bamba. Nataka tu nikaweze kuwaletea neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi 127 na nitasoma mstari ule wa kwanza tu peke yake. Biblia inasema hivi: Bwana asipojenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipolinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Taka niombe. Baba, nakushukuru kwa ajili ya neno lako hili ambalo umetupatia asubuhi njema hii ya leo. Naomba Mungu kaweze kunena na maisha yetu. Nena na watu wako popote pale wapo wanaponisikiza. Bwana, naomba wakaweze kusikia sauti yako kupitia neno lako hili ambalo Baba naenda kuligawanya kwao. Na kushukuru na Mungu na kuinua kwa Yesu Baba nimeomba. Amen. Basi nataka niseme maneno machache sana katika mistari hii ambayo nimesoma katika Biblia. Ujumbe ni kwamba kumweka Mungu wa Kristo ama watu wa Mungu hawamhusishi Mungu tu katika mipango yao, lakini wanamweka katikati ya mipango yao. Na neno hili lasema Bwana asipojenga nyumba, wajengao wafanya kazi bure. Na Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye afanya kazi bure. Watu wa Mungu, ni vizuri na tunatakikana kwamba huyu Mungu wetu popote pale katika mipango yetu yote pale, si kumhusisha tu, lakini kumweka katikati. Maana pasipo Mungu hatuwezi fanya jambo lolote. Na ili kwamba Mungu aweze kuwa msaada wetu, ili Mungu aweze kuwa msaada wetu, ni vizuri kwamba tumweke katikati. Na Mungu huwa anapendezwa kwamba wakati watu wake wanamweka katikati ya mipango yao, hapo ndipo Mungu anapoachilia msaada wake. Na neno lingine lasema katika kitabu cha Wafalme wa Pili mlango ule wa 6 mstari ule wa 27 unasema, Bwana asipokusaidia nikusaidieje mimi, ya sakafuni au ya shinikizoni? Haya ni maneno ya mfalme ambaye alikuwa anaongea na mwanamke alikuwa ameenda kumwambia kwamba mimi niko na shida, tusaidie. Kulikuwa kuna njaa Samaria, hata watu wakawa wanatoa watoto wao kuwala. Sasa mama huyu akawa na kesi, akaenda kwa mfalme akamwambia, mimi nilikuwa na watoto wao, tulikuwa na watoto wangu mimi pamoja na jirani yangu, na tukakubaliana kwamba leo tutokose mtoto mmoja tukumle, alafu baadaye tule mwingine. Lakini alipoanza kula yule wa kwanza, mwingine akakataa. Na sasa akamwendea mfalme akamwambia, nisaidie. Ndipo akasema, Bwana asipokusaidia mimi nikusaidieje? Mungu asipoachilia msaada hatuwezi kusaidika popote pale. Ndio nasema kwamba ni vizuri katika mipango yetu yoyote ambayo tunaifanya sisi watu wa Mungu, ni lazima Mungu tusimuhusishe tu peke yake, kumweka katikati, kumweka katikati ya mipangilio yetu, ndipo hapo Mungu ataweza kutusaidia. Na kama hatutamweka katikati, basi hatuwezi kupata msaada kwa Mungu. Methali 19 mstari ule wa 21 unasema, mna hila nyingi moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Shauri la Bwana. Mipango ni mingi kwa watu wanadamu, lakini Mungu mwenyewe aliyetuumba kwa mfano wake, anayejua mwisho wetu, yeye ni Alfa na Omega. Kuna hila katika moyoni mwa mtu, lakini shauri la Mungu pekee ndilo ambalo latimia. Kwa hivyo ni vizuri watu wa Mungu popote pale tunapanga, tuenende sawasawa na mapenzi ya Mungu, tufanye yale ambayo Mungu anataka tufanye, na hapo ndipo Mungu anaachilia msaada wake ili kusudi lake likaweze kutimia. Kwa hivyo ni vizuri tufahamu makusudi ya Mungu, Na ili kufahamu makusudi ya Mungu ni lazima tumweke katikati ya mipango yetu tunayopanga. Tumwachilie Mungu awe katikati, achilie msaada wake. Pasipo hivyo hatuwezi kupata msaada. Najua kuna watu wengi wanasema Mungu atanisaidia, Mungu atanisaidia. Lakini ukimwangalia katika mipango yako yote kuanzia Januari hadi Disemba, hakuna mahali ambapo kweli amemthamini Mungu, ameweka Mungu katikati. Daudi alisema kwamba Mungu, nataka tuende nawe. Musa alisema Mungu, usipoenda nami sitaondoka hapa. Hiyo ni kumaanisha kwamba alikuwa amemweka Mungu katikati ya mipango yake yote, amemhusisha. Usipoenda nasi siondoki hapa. Mara nyingi sana huwa tunakumbuka Mungu baadaye, wakati tumegonga ukuta, wakati tumefikiria mahali tumeshindwa, ndio sasa tunakumbuka kuna Mungu. Ni wakati kama sasa. Watu wengi sahihi wameinua macho yao kwa Mungu. Wakati mgumu kama huu, madaktari wameshindwa, mataifa makubwa ambayo hayo ndio tunasema hawashindi superpower, sasa hii wameshindwa, watu wamegonga ukuta, ndipo sasa tunakumbuka Mungu. Nataka niseme hivi kwamba saa hii ni wakati mzuri ya kwamba chochote tunachokifanya, mipangilio yote tunayoifanya, tumweke Mungu mbele, tumweke Mungu katikati, tumtegemee kikweli kabisa. Maana tusipomtegemea kikweli hatupati msaada wa Mungu. Na Mungu yuko tayari kuachilia msaada kwa wale wote ambao wamemweka katikati ya mipangilio yao. Kwa sababu ni Mungu aonaye, ni Mungu ajuaye ulilolipanga. Mungu anajua. Anajua nia yake, anajua tegemeo lako. Weza kuwa umepanga Mungu ukasema nategemea Mungu, lakini Mungu anajua kwamba huyu anafanya kusema tu, lakini kweli kabisa hapa sioni kama nimetegemewa. Kwa hiyo ni vizuri kabisa Mungu aone na uhakika wake, ajue kwamba ni kweli mwanangu ana mipango hii, kweli watu wangu wana mipango hii, lakini nikiangalia katika hii mipango yao, kweli mimi ni tegemeo lao. Na kama Mungu amehakikisha ya kwamba kweli yeye ni tegemeo, msaada wa Mungu anauachilia. Kwa hiyo ni vizuri wakati kama huu, chochote kile, mioyo yetu yote iamue kumtegemea Mungu. Mungu aachilie msaada. Mungu hashindwi kuachilia msaada wakati kama huu. Korona ni jambo dogo sana kwa Mungu. Lakini je, watu wa Mungu tumeweka katikati katika mipango yetu? Ni kweli tumeweka katikati? Basi nataka niachilie neno hili ya kwamba sahihi wazo lako, hatua yako yoyote, wacha Mungu ajue hakika kweli hii hatua hii mtu amenitegemea, hii hatua hii mwanangu amenitegemea, na kwa sababu amenitegemea lazima niachilie msaada wangu. Basi nataka niombe kwa neno hili ambalo nimeachilia kwamba mawazo yako yote, mipangilio yako yote, usimhusishe Mungu tu, bali Mungu umweke katikati ya mipango yako yote. Nataka niombe. Baba, nakushukuru kwa ajili ya neno hili ambalo umetupatia asubuhi ya leo, kwamba Mungu uwe katikati ya mipango yetu yote ambayo tunayo, mafikirio, mawazo yetu yote, ili kwamba uwe na nafasi ya kuachilia msaada wako ambao kweli ni msaada ulio kamili, msaada ambao unatosheleza, msaada ambao unakamilisha kila kitu bila kupungua neno lolote. Tunakuhitaji wewe Bwana, na kama tunakuhitaji Bwana, wacha kila mipango, kila hatua Bwana uwe katikati. Ninakushukuru na Mungu nakuinua. Wabariki watu wako ambao Mungu wamesikia neno hili, e Mfalme wa ajabu, kwamba wewe ni wa kukaa katikati ya mipango yetu, ili Bwana tukaweze kupokea msaada kutoka kwako. Nakushukuru na nakuinua kwa Yesu Kristo Baba, nimeomba na kuamini, amen. Basi Bwana wabariki, muwe na wakati mzuri, kiendelea kuomba kwa ajili ya wakati mgumu kama huu. Amen.